Jambo na karibu. Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Janet Nyaboke. Hatma ya pendekezo la kuwezesha shirika la ndege la Kenya Airways kuendelea zidi kuzua hisia tofauti tofauti kutoka kwa wanasheria mbalimbali nchini. Wanasheria hao wanadai kuwa hatua hiyo pia itapelekea kupanuka kwa huduma za mashirika mengine ya ndege yanayotumia anga tua ya JKIA, huduma za kuhifadhi na uchukuzi wa mizigo na utumizi wa miundombinu katika uwanja huo mkubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Wabunge wamepinga mpango unaopendekezwa wa kuwezesha shirika la ndege nchini KQ kutoa usimamizi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, wakisema utaleta madhara mengi. Wanachama wa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji walisema mpango huo utasababisha watu wengi kupoteza nafasi zao za ajira ikiwa KQ itatoa usimamizi wa JKIA. Wakati huu uwanja huo uko chini ya usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa uwanja wa ndege nchini KAA, ambalo ni shirika la serikali.
Came up with is the proposal that the Kenyan government, because we are fully owned by Kenyan shareholders, put all the assets together so we all work aligned in one direction and not opposite directions. We don't compete.
KAA huchuma faida ya takriban shilingi milioni 13.5 kila mwaka. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa PILC Abdul Swamad Nasir pia walisema kuwa KQ ina wenye hisa wageni na endapo itatoa JKIA, hatua hiyo itakuwa sawa na kuuza mali ya Wakenya kwa wageni.
No Kenyan would actually want. I mean, it's simple. Here you are, you're earning a certain amount of money for the development of airstrips and development of airports in the country, which is very, very vital for tourism, very, very vital for the growth of this country. And then on the other hand, you have an institution that every single year the exchequer has to cough up money to be able to make it sustainable. Who should take the other up? It should be Kenya Airport Authority to take over KQ. And this is a wake-up call that we now are saying that all these state investments that are there, we actually need to know in terms of audit, what is the status of all these state investments.
KLM ni shirika la ndege la Uholanzi zenye makao yake makuu karibu na uwanja wa ndege wa Amsterdam. Linamiliki asilimia 45 ya hisa katika shirika la KQ, huku serikali ya Kenya ikimiliki asilimia 25 pekee ya hisa. Hisa zilizosalia zinamilikiwa na watu binafsi. Mpango huo wa KQ kutoa usimamizi wa JKIA na KAA uko katika hati inayoidhinishwa na baraza la mawaziri mnamo Juni mwaka jana. Chini ya mpango huo, KQ itatunza na kustawisha uwanja wa JKIA na miundo msingi mingine katika eneo hilo. Ikiwa mpango huu utafaulu, KQ itaungana na KAA kwa lengo la kuimarisha biashara katika uwanja huo, wakigeuza Nairobi kwa kitovu cha uchukuzi wa angani katika ukanda huu wa Afrika.